إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، إنه قد فاز المتقون. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia na kumsalimu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ninaihusia nafsi yangu pamoja na kukuhusieni ndugu zangu kulazimiana na taqwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala alimuumba mwanadamu katika umbile la kumwabudu, na toka kuumbwa mwanadamu wa mwanzo ambaye ni Adamu alayhi salam, maumbile yake yalielekea katika ibadatullahi wahda, kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Wa hakadha uzao wake Adamu alayhi salam ulikuwa katika umbile la kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, kama ambavyo ametangaza Allah jalla wa ala katika hadithul qudusi, inni khalaqtu ibadi hunafa, mimi nimewaumba waja wangu wakiwa ni watu wa tauhid, wapwekeshaji. Fajtalatuhum shaitan, kisha shaitani akawa amewapamba na kuwavamia na kuwaingia, wakawa wametoka katika asli ya maumbile yao ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Toka kwa Adamu alayhi salam kwa muda mrefu, kama wanavyosema ulama, ilikuwa kati ya Adamu alayhi salam mpaka kutumwa mtume wa Allah Nuhu alayhi salam kulikuwa na miaka au karne 10, miaka 1000, watu wakiwa katika tauhidi na ibada, hawajui kitu chochote kinachoitwa ushirikina. Maana yake hawakuwa wakimshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, mpaka pale walipodhihiri watu waliokuwa wema wakaondoka kwa kuiaga dunia. Wale waliobakia baada yao, Shaitan alayhi laana akawapa ushauri kwamba hao mabwana wakubwa walikuwa ni watu wema, basi tengenezeni sura zao, mchonge masanamu Aninsibu fi majalisihim, kisha wayaweke katika vikao vyao ambavyo wanakutana. Wakafanya hivyo, wakawa wameweka hayo masanamu katika vikao vyao na sura za watu wema. Kizazi kilipoondoka, kama anavyosema Ibn Abbas, shaitani akawaambia hawa baba zenu walikuwa wakiwaabudu. Hapo ndipo ilipodhihiri shirki, ibada ya asiyekuwa Allah tabaraka wa taala ikaanzia hapo. Ndo Allah subhanahu wa ta'ala akamtuma Nabiyullah Nuh, akamtuma Nuh alayhi salam kwa lengo la kuwalingania watu, kuwakumbusha asli ya maumbile yao kwamba ni kumwabudu Allah tabaraka wa taala peke yake. Na baada ya Nuh alayhi salam kuwa amewafikishia watu asili zao ni zipi, wakaona kwamba huyu bwana anakuja kututoa katika jambo letu. Wakawa wananadi na kutangaziana, wakiambizana, waqalu la tadharunna alihatakum, wakawa wanaambizana msiwaache waungu wenu, hao sasa ndo waungu wanaoabudiwa, hivyo msiwaache waungu wenu, si Wadda wala Yaghutha wala Yauqa wala Nasra. Sasa haya ni majina ya watu wema ambao walikuwa watu wakimwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kadiri masiku yalivyokwenda watu wakageuza kibao, wakawaelekezea ibada watu hao. Na hapo ndo chanzo cha mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala kutumwa katika ardhi hii, na hilo likawa ni onyo na tangazo juu ya uharamu wa kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa aina zote za ushirikina. Kila kile ambacho kimeelekezwa kwa asiye Allah katika aina za ibada, wakaambiwa watu wazirejeshe aina hizo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa sawa ni as-salah, sawa sawa ni ar-rukuu was-sujud, kusujudu, kurukuu, kutawakkal, kutegemea na kutarajia, yote haya yarejeshwe kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fatataba ar-rusul, mitume wakafuatana, wakatumwa mitume kwa wingi, waje wawakumbusha watu kuhusu ibadatullahi jalla wa ala, waje wakumbushwe watu kuhusu kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu anasema, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut, na kwa hakika tumepeleka katika kila umma, tumempeleka mtume asimame awaambie watu wake, muabuduni Allah tu, hamna ninyi Mungu mwingine anayepaswa kuabudiwa kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Na ikawa ashirku billah, kule kumfanya Allah, lianna shirka taswiyatu ghairullahi billahi fima huwa min khasaisillah, sababu ushirikina ni kule wewe kumfanya asiye Allah na Allah kuwa ni sawasawa kwenye yale mambo yanayomhusu Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ikawa jambo hili ni jambo baya, Allah subhanahu wa ta'ala akawatahadharisha mitume wake na akawatahadharisha waja wake vile vile kuhusu jambo hili la kupeleka ibada kwa asiyekuwa Allah, kuhusu watu kuelekeza aina fulani za ibada kama kuchinja na nyinginezo kwa asiyekuwa Allah, wakawachinjia mizimu na wengineo. Allah akamtahadharisha mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam akimpa habari kwamba walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik, wallahi tumeteremsha wahi kwako wewe Muhammad, wa ila alladhina min qablik, na kwa wale waliokuwa kabla yako, la in ashrakta, kama utafanya ushirikina katika ibada ambazo nimekufardishia, la yahbatanna amaluk, matendo yako yote yataharibika, swala zako zote zitaharibika, zaka ulizotoa zitaharibika, sadaka ulizotoa zitaharibika, kama utafanya ushirika katika ibada ya Mola wako ukamweka katikati hapo mwingine, ibada zako zitaharibika. Kisha akamwambia hii si kwako peke yako, walau ashraku, lau hawa mitume waliotangulia kuanzia kwa Nuhu mpaka Isa alayhi salam, lau ashraku, lau kama wangelimshirikisha Allah, wangefanya shirki, yangeharibika yote ambayo walikuwa wakiyafanya.
Kwa nini ushirikina ni kitu kibaya? Ni kwa sababu kule wewe kumfanya kuwa Allah anamshirika ni kuhisi kwamba Allah anahitaji usaidizi. Wallahu ghaniyun an dhalik, na Allah ni mkwasi juu ya hilo, hahitaji yeyote ambaye anamsaidia katika jambo lolote. Ndio utaona Allah anaendesha ulimwengu na vilivyomo, viumbe waliomo katika ardhi, wale walioko mbinguni na walimwengu wote kinyume na Allah. Allah anawasimamia na hakuna yeyote ambaye anapunjwa na kudhulumiwa katika jambo lake. Inna rabbakumullah, hakika Mola wenu mlezi ni Allah, alladhi khalaqa as-samawati wal ard, ambaye ameumba mbingu na ardhi, fi sittati ayyam, ndani ya masiku sita tu. Thumma stawa ala al-arsh, kisha akalingana juu ya arsh, akastawi juu ya arsh. Yughshi al-layla an-nahara, anaubadilisha usiku kwa mchana. Yatlubuhu hathitha, usiku ambao unautafuta mchana upesi upesi. Ala, fahamuni nyinyi ambao mnahisi kwamba yuko anayepaswa kupelekewa chochote katika ibada, yupo anayemsaidia Allah jalla wa ala katika uendeshaji wa mambo. Ala lahul khalqu wal amru, ni wake yeye uumbaji na amri zote ni zake yeye. Tabarakallahu rabbul alamin, ametakasika Allah Mola mlezi wa viumbe wote. Yeye tabaraka wa taala ndiye anayetakikana kuelekezewa ibada. Kisha kuonyesha kwamba hili jambo la ushirikina ni jambo baya, kwa sababu watu wanasema kwamba kila mtu na imani yake, ikiwa imani yangu ni ya vibuyu niache, mimi naamini kwenye kibuyu na tunguli. Sasa wewe amini kuhusu Mola wako. Kila mmoja anataka kile anachokihitaji katika ulimwengu. Ukiona wewe Mungu anakusaidia, muombe. Mimi kama kibuyu kinanisaidia kuoga njia panda, kuvunja nazi ndio kunanisaidia, niache. Kwa maana kwamba anayetaka kufanya ushirikina afanye, anayetaka kufanya tauhidi afanye, kila mmoja na mambo yake. Umma huu haujatumiwa mtume wa namna hiyo. Ndio Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam mwanzo wa jambo lake alikuja kuwaita watu katika la ilaha illa Allah, na wale waliokuwa wakijua maana ya hili neno wakaelewa fika kwamba anachokitaka Mtume sallallahu alayhi wasallam ni watu kuacha ibada za masanamu na mashetani na kuelekea katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Lidhalika wakapiga kelele wakasema, aja'ala al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. Hivi Muhammad anataka kufanya kwamba waungu wote hawa kina Lata, Uzza, Manata, wote hawa awe ni Mungu mmoja tu anayeabudiwa? Inna hadha la shay'un ujab, hakika hili ni jambo la ajabu. Na washirikina wao walikiri kwa nafsi zao kwamba vile ambavyo wanavielekea haviwezi kuwasaidia, na ndo Allah tabaraka wa taala akalithibitisha hilo, fa idha rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu ad-din falamma najjahum ila al-barri idha hum yushrikun. Walipokuwa katika raha na starehe wanawaabudu mizimu, wanaabudu mashetani, lakini wakiwa katika shida na dhiki na wakihisi kwamba hakuna wa kuwatetea katika majanga hayo isipokuwa Allah, da'u Allah mukhlisina lahu ad-din, hapo wanaelekeza ibada kwa Allah. Falamma najahum ila albarri, tulipowatoa tukawapeleka nchi kavu, walipovuka bahari wakaepukana na mawimbi yale ambayo yangeweza kuwazamisha, idha hum yushrikun, mara ghafla wanamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Hata leo hii watu wananeemeshwa neema mbalimbali ambazo wangeweza kumpekesha Allah tabaraka wa taala mwanzo wa hizo neema, lakini wao wanaanza kumkufuru Allah. Anamlea mtoto katika tumbo la mama yake katika giza hilo miezi 9, mtoto anazaliwa. Kisha Allah ameweka sharia, Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtoto akizaliwa baada ya siku 7 afanyiwe hakika. Watu wakachinja mbuzi, alafu wakawafunga watoto wao ngozi za mbuzi wanazochinja au kondoo. Nini? Hii ngozi ni ulinzi. Hii ni jahal. Na haya ndio mambo ya washirikina. Hawakuhisi kwamba Allah aliyemlea katika kiza cha tumbo la mama yake angeweza kumlea.
baada ya kutoka katika tumbo hilo, kama ambavyo aliwalea viumbe wengine waja wake tabaraka wa taala aliyewachagua akawafanya kuwa ni khasatu awliyaihi, wale vipenzi vyake vya ndani. Waman yushrik billah, fahamuni ndugu zangu katika imani, yule ambaye ataelekeza ibada kwa asiyekuwa Allah, yule atakayesimama akamchinjia mzimu na shaitani, yule ambaye atasema kwamba mambo yake hayawezi kwenda bila mganga, innahu man yushrik billah, hakika yule ambaye anamshirikisha Allah, faqad harrama Allahu alayhi aljanna, kwa hakika Allah ameharamisha juu ya mtu huyo pepo, hatoiona pepo ya Allah, hataweza kuikurubia janna, liishrakihi bimaulah, kwa sababu ya kumshirikisha kwake Mola wake subhanahu wa ta'ala. Inna ash-shirka la dhulmun adhim, ya bunayya la tushrik billah inna ash-shirka la dhulmun adhim. E mwanangu, Luqmani amwambie kijana wake, e mwanangu, la tushrik billah, usimshirikishe Allah, usifanye tawafu katika makaburi, usiende kuzunguka makaburini ukalala huko ili upate nafuu ya maradhi na mengineyo. La tushrik billah inna shirka la dhulmun adhim, hakika ushirikina ni dhulma kubwa sana. Ndio Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliulizwa, ayu dhambi a'zam, ni dhambi ipi kubwa ya Rasulullah? Qal, akasema an taj'ala lillahi nidda wa huwa khalaqak, ni wewe kumfanyia Allah mwenza hali ya kuwa amekuumba. Jambo la kukataza ushirikina na kulingania katika tauhid ndio kazi waliokuja nayo mitume wa Allah wote. Hakuna nabii yeyote aliyekuja katika ulimwengu huu, hakuna mtume aliyepelekwa katika kabila fulani isipokuwa alienda kuwaambia watu wake kuhusu la ilaha illa Allah, ambayo ni ifradullahi bil ibada, kumpwekesha Allah katika aina zote za ibada. Ingekuwa hata kulala kwamba wewe ukisinzia kwamba ni ibada, sinzia kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Kama wewe unataka kufanya jambo lolote, tizama ashirkun hu, hili jambo ni ushirikina au sio ushirikina, kisha ulifanye. Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Ayuha nnasu ibadallah, ndugu zangu Waislamu, lengo la wewe kuumbwa ni kumwabudu Allah peke yake, na kumwabudu Allah jalla waala kunahitaji kutakaswa, kunahitajika jambo linaloitwa kupwekesha, kunahitajika jambo ambalo linaitwa kuchunga, muraqabatullahi jalla waala, al-ihsan, uhakikishe ibada ni ya Allah peke yake. Allah hahitaji washirikina, hahitaji watu ambao wanadhani yupo pamoja na Allah anayesaidia. Ndio Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam min hadithi Abi Huraira fima rawahu an rabbi, maneno ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam akayapokea kwa Mola wake Allah subhanahu, anasema ana aghna shurakai ani shirk, mimi ni mkwasi, ninajitosheleza, sihitaji. Ana aghna shurakai ani shirk, mimi ni mkwasi wa washirika kutokana na shirki zao. Man amila amalan, yeyote atakayefanya amali, katika amali hiyo ashraka fihi ma'iya ghairi, akashirikisha akachanganya pamoja na mimi mwingine, taraktuhu wa shirka, nitamuacha yeye na ushirikina wake. Ukihisi kwamba mganga ndo anaweza kukuondoshea maradhi ya degedege, ukaacha kutumia asbabu za kisheria, ukaenda kuchinja kuku wekundu na weupe, ujue kwamba wewe huwezi kufanikiwa. Allah atakutelekeza.
Atakuacha wewe na ushirikina wako pamoja na huyo mshirikina mwenzako. Kwa nini? Kwa sababu Allah ametangaza akasema waziwazi, wa in yamsaska Allahu bidhurrin fala kashifa lahu illa hu, ikiwa Allah atakutahini akakujaribu kwa chochote katika madhara, kile ambacho kinaonekana kinakudhuru, hakuna wa kukiondoa isipokuwa yeye subhanahu wa ta'ala. Yeye ndiye ambaye anaondosha maradhi katika miili yetu, na yeye ndiye ambaye anawaongoza waja wake. Ukitahiniwa inatakikana uridhike na jambo la al-aqdar, jambo la makadirio ya Allah Ta'ala. Arada bika al-ibtila, kwamba Allah amekukusudia wewe kwa kukujaribu. Alif lam mim, ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Hivi wanadhani watu wataachwa hivi hivi tu waseme kwa ndimi zao kwamba sisi ni Waislamu, sisi ni waumini, wa hum la yuftanun, na wao wasijaribiwe wasitahiniwe. Walaqad fatanna alladhina min qablihim, wallahi tuliwatahini wale waliokuwa kabla yao, ili Allah awajue wa kweli katika imani zao. Imani si kusema tu, imani inatakikana amal, utabikishe katika moyo wako. Na mu'min hajaribiwi wala hatahiniwi isipokuwa na jambo ambalo lina kheri kwake yeye. Ajaban li amri almu'min, ajabu iliyoje kwa jambo la muumini. Inna amrahu kullahu lahu khair, jambo lake lote ni kheri. Ikiwa litampata yeye kheri, fashakara fakana khairan lah, akashukuru, inakuwa ni kheri kwake yeye. Wa in asabatuhu dharra fasabara, ikiwa litampata yeye jambo la madhara akasubiri, hiyo ni kheri kwake yeye, au kama qala alayhi salatu wassalam. Sasa jiulize, unataka nini wewe unayeona kwamba wapo wafu wanaoweza kukusaidia kama wanavyofanya baadhi ya masufi asufia, ambao wanaenda kusimama katika makaburi na kulia na kuomba, wakalalama wakidhani kwamba wale wafu wanaweza kuwasaidia. Sasa mmoja aliwashangaa watu ambao wanasimama katika makaburi wakaomba na kulia wakapiga kelele, akasema walaqad sami'ta law nadaita hayyan walakin la hayata liman tunadi. Wallahi we mtu we uliyesimama pembezoni mwa kaburi unaelia kuomba na kulalama, ungesikia na kuitika lau kama ungemuita yule aliye hai ambaye ni Allah tabaraka wa taala. Kwa nini? Kwa sababu wewe kumuomba maiti ni jambo baya. La hayata liman tunadi, hana uhai huyu unayemuita. Waqala rabbukum ud'uni, wewe unayetaka kuomba elekeza dua zako kwa Mola wako, kwa sababu ad-du'a huwa al-ibada, dua ni ibada kubwa, bal min ajalliha wa a'dhamiha, bali katika ibada tukufu zaidi na kubwa. Sasa kwa nini umuite mfu au aliye mbali asiyekusikia, na Mola wako yuko karibu? Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idha da'ani falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Waja wangu wakikuuliza kuhusu mimi, usiseme ngoja niulize, mimi nipo karibu nao, ninawaitikia wale wanaoomba maombi yao kwa sharti tu, falyastajibu li, waniitike mimi, waliyu'minu bi, na waniamini mimi, la'allahum yarshudun. Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba walimuendea wakamuuliza, ya Rasulullah, je, Allah yuko mbali tumuite kwa sauti au yuko karibu? Mtume alayhi salamu akawaambia, irbi'u ala anfusikum, zihurumieni nafsi zenu enyi waja wa Allah, innakum, hakika nyinyi, la tad'una asamman wala ghaiba, hamumuombi kiziwi wala aliye mbali. Innakum tad'una sami'an qariba, nyinyi mnamuomba yule anayesikia tena yuko karibu. Wa huwa ma'akum, yuko pamoja nanyi. Achaneni na waganga, Mola wenu yuko pamoja na nyinyi, anatizama mienendo yenu, anajua matatizo yenu. Wengine amekuacheni na maradhi kama mtihani, atizame mwisho wenu utakuwa vipi. Muombeni Allah husnul khatima, muombeni mwisho mwema Mola wenu. Wallahi wa billah, Allah hakuwa ni mwenye kumtelekeza mja wake.
Akahisi kwamba kuna mikono ya watu na macho ya watu kwenye matatizo yake. Wallah, hiyo sio imani ya mu'min. Mu'min anaridhia bima qaddarahu alqadir, kwa yale aliyoyakadiria Mola wake mkadiriaji. Hababaishwi mu'min. Akizongwa na matatizo yakawa mengi, anajua haya matatizo yupo ambaye kayaleta na yeye ndiye mwenye kuyaondosha, hababaiki. Na katika jambo linalofanya watu wengi kuwa washirikina ni kuchagua majamaa na washauri waovu, washauri wabaya. Ukiwa wewe, ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kumalizia akasema, almar'u ala dini khalilihi, mtu yupo katika dini ya jamaa yake bana. Falyanzuru ahadukum man yukhalilu, atizame mmoja wenu ni nani anamfanya kuwa rafiki mwandani. Ukiwa na rafiki mawazo yake ni waganga, utapotea. Ukiona eti rafiki yako wewe muda wote anaongelea bana, ukitaka kufanikiwa lazima usafiri sana, ukate miji, ukatembelee wazee, huyo hakufai huyo. Kaa na watu wa tauhidi wa kuelekeza mambo ya kheri. Kinyume chake mwili wako wote utakuwa umeenea chale za waganga. Hapa mara chale ya riziki, bahati, chale ya kuzuia mkosi, utapata tabu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona bwana mmoja kavaa jibangili la shaba katika masahaba, akamwambia nini hiki? Akasema hii hirizi minal wahina, ya kuzuia maradhi ya wahina, maradhi ya kupooza. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia inzi'ha, vua hili bangili la shaba, fa innahu law mitta, wallahi law ungekufa ukiwa na hili bangili la shaba, ma aflahta abada, huwezi kufaulu wewe. Watu wangapi wanavaa mabangili ya shaba? Mtu mwingine amevaa mipete vidole mpaka vinakuwa vinavimba, mapete ya uganga, hataki kuyavua, ima yeye ni mganga au kapewa na waganga. Mipete ina rangi 100. Nini hiyo? Ashirku billah a'dhamu dhambi, dhambi kubwa la mwanzo kuasiwa nalo Allah jalla waala ni hilo. Unakuta mtu kang'ang'ana na mapete ya nini yote haya? Urembo. Mwanaume gani anajirembaremba namna hiyo? Hembu kaa kiume, achana na mabangili bangili na mashanga. Maana watu wengine wanavaa shanga, shanga ina rangi tatu. Shekhe, hii ya nini? Unajua bana, nikilala usiku nakabwa na jinamizi. Ittaqillah, soma adhkar, jikinge kwa Mola wako tabaraka wa taala. Achaneni na mambo ya waganga na wachawi, hayo yatatuangamiza. Allah subhanahu wa ta'ala ametuumba sisi, anajua vile vile miishilio yetu. Kwani wewe unatafuta nini? Ikiwa Mola wako amekuandikia kwamba utakufa, nani atazuia kifo chako? Nani ambaye atasema kwamba yeye hafi kwa sababu kavaa bangili linalozuia nuksi kwake? Nani huyo? Kila mtu atakufa kwa wakati wake. Ikiwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kipenzi cha Allah, alikufa, wewe nani mpaka ujikinge kinge na mahirizi na hivi, eti unaogopa kwamba utakufa? Kila mtu atakufa. Wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata au qutila, akifa amekufa tayari. Innaka mayitun wa innahum mayitun. Hakuna unachokikimbia. Kinachotakikana wewe tekeleza yale ambayo Mola wako kakuamuru katika ibada. Akhlis al-ibadata lillah, fanya ikhlas, ibada zako zipeleke kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwisho kabisa, haya mambo ili kuyaendea katika njia na sura nzuri ni watu kukaa chini kusoma tauhid. Kusoma tauhid ni jambo muhimu, kwamba watu wakae misikitini, misikiti ambayo ndio ilikuwa madrasa ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wakae chini watu wajifunze tauhidi, ambalo ni jambo la muhimu na jambo la lazima kwa wao. Wajue kwamba anna Allah la yarda an yushraka bih, kwamba Allah haridhii kushirikishwa pamoja naye, na kama mtu atafanya ushirikina Ajue kwamba hatosamehewa. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah tabaraka wa taala yeye haridhii kushirikishwa, kuwekewa wasaidizi. Fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun, msimfanyie Allah wenza na nyinyi mnajua kwamba hayo hayafai. Kwenye biashara yako fanya tauhid, kwenye mienendo yako, mapito yako, njia yako tekeleza tauhid. Acha dhana mbaya kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Kuna watu hawana imani, mtu akimtizama huyu bana ananitizama sana, aogopa kurogwa. Ukirogwa utarogeka, sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alirogwa. Lakini uchawi haumfiki mtu isipokuwa kwa idhini ya Allah tabaraka wa taala. Sasa watu wawahimize Waislamu, majirani na majamaa, wavue hirizi katika miili yao, na hiyo ndio tauhid. Watu hawatoenda janna kama wana hirizi. Mtu hawezi kwenda janna, na kama utaivua mwilini, moyoni bado ipo pia, huwezi kwenda janna. Vua hirizi kwenye moyo wako na mwili wako. Achana na fikra mbovu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anakupendeni, anawapenda waja wake, na ndio maana ametuacha mpaka leo hii tupo. Na akikupenda sana ndo anakujaribu sasa, anakutahini, anakuja mchawi, anakuangia. Hiyo ni mitihani ya Mola wako, ikubali, kabiliana nayo bisabr waridha, kwa kusubiri na kuridhia. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam.